Lazima mtu akikutafuta akuone mahali fulani. Hata kanisani mtu akikutafuta aseme yule mwimbaji wa kwaya vijana, yule mwimbaji wa kwaya kuu, yule mwimbaji wa kwaya uinjilisti, yule mwimbaji wa... Na mwingine analalamika kabisa, nilikuwa nataka niimbe na kwaya kuu, nataka niimbe na kwaya vijana. Wewe ndevu zishakuwa kama stili waya, bado wewe ni mwimbaji wa kwaya vijana, umekomaa. Ujione hata kwenye vioo ukijiangalia. Kama umesahau umri wako, kamwambie mama yako akuonyeshe umri wako, akwambie una miaka mingapi. Bado wewe ni mwimbaji wa vijana wewe. Uondoke uhamie kwenye kwaya nyingine, umri umekupita. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Mai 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 mai. Nataka kumaliza jioni ya leo. Nasema kila mtu ana uwezo wa kwake. Wako wapi watu wanaosema naenda kwa uwezo wangu huu? Hata kama kuna mayaivisa, hata kama kuna madhaifu, nasikia kuachana na madhaifu, nasikia kusonga mbele. Wako wapi watu wanaosema ninasonga mbele? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Waambie nenda kwa uwezo wako huu, nenda kwa uwezo wako huu, nenda kwa uwezo wako huu. Hata kama nimechelewa, lakini bado nitaenda. Bwana Mungu ataenda. Bwana yupo tayari, anaondoka na watu wanaoondoka na uwezo wao. Sio uwezo wa kukopa, sio uwezo wa kuazima, sio uwezo wa kukopi. Uwezo wako Bwana atakwenda pamoja na wewe. Biblia inasema Mungu alimwambia Gideoni, enenda kwa uwezo huu ulionao na mimi nitakwenda pamoja nawe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii ninasema enenda na uwezo ulionao, Bwana ataenda pamoja nawe. Wanaopokea neema nasema tena pokea, nasema tena pokea. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakapiga vigelegele vya shangwe? Nenda na uwezo ulionao, nenda na uwezo ulionao, nenda na uwezo ulio pokea. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunataka kuomba jioni hii ya leo na watu wanaosema, mchungaji, nataka kuanza safari ya kutembea na uwezo nilionao. Uwezo nilionao. Kuna kitu ambacho Mungu amesema na mimi leo. Nilikuwa nimelala nikilalamika, lakini ninajua na kugundua ya kwamba nina uwezo nilionao. Njoo hapa mbele kwa dakika hizi chache. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Njoo hapa, tunataka kuomba kwa ajili ya watu wachache. Wengine wote wapo ambao tutaomba pamoja nao pale walipo. Wala huna haja sana ya kusogea hapa. Kama uko mbali wewe simama pale pale. Lakini wako watu wachache Waluteri wenye imani wanaosema nataka kutoka mbele, nataka niombewe kwa namna tofauti. Ni uwezo nilio nao. Sikuwahi kujua namna ambavyo Mungu ameweka vitu ndani yangu na nataka niondoke. Umejilaumu, umelalamika, umekata tamaa, umevunjika moyo, umekuwa ukijiona haufai. Nataka niombe pamoja nawe usiku huu wa leo. Acha Mungu afanye kitu katika maisha yako. Uwezo ulio nao ni uwezo wa ajabu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako, funga macho yako. Naomba urudie maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele za uso wako, ninakuinamia na kukusujudia e Bwana. Asante kwa sababu umependa kusema nami. Nimegundua nina uwezo nilio nao, na miaka mingi nimetembea nikijilaumu, nimejikataa zaidi ya mara nyingi. Fungua macho yangu hivi leo, fungua moyo wangu hivi leo, nione uwezo nilio nao, wala si udhaifu nilio nao katika maisha yangu ya kawaida, katika maisha yangu ya kiroho, katika maisha yangu ya kiuchumi na kifedha, katika maisha yangu ya kifamilia, katika maisha yangu kama mimi, maisha yangu ya kiafya. Mungu, nionyeshe uwezo nilio nao. Ninakataa madhaifu yote, yale madhaifu ambayo shetani aliyaandika kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Ninayafuta hayo madhaifu kwa damu ya Yesu. Toka udhaifu, toka madhaifu, jitenge na nafsi yangu. Uoga wowote ule, hofu ya kuzimu, toeka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuomba wakati tunapokuombea na watumishi wanapoomba juu yako. Inua tu sauti yako, omba. Mwambie Bwana Yesu neno. Kama kuna mahali ambapo umetenda dhambi, mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Jehova akuoshe. Piga kelele wala usinyamaze, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa sababu ya jioni hii ajabu uliyoifanya. Tazama moyo wangu na kushangilia na kukuabudu e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wametambua hivi leo Juu ya uwezo walio nao na si udhaifu walio nao, ambao wametembea maishani wakiangalia visa katika maisha yao kuliko kuangalia vifaranga. Bwana Baba, ninasimama kwenye madhabahu yako kama mchungaji na kama mtumishi wako, ninazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, laana za kila namna, mamlaka za kuzimu, roho za uharibifu, kila kitu ambacho shetani alikipanga juu ya watu hawa, kila manunguniko ambayo wametembea nayo juu ya roho za uasi na laana na uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, tunavunja kuta na viambaza, maroho yote ya uasi, laana za kila namna, kila kitu ambacho kilishikilia watu hawa, roho la pumbavu, roho la uasi, roho ya bumbuazi na ujinga, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi za watu hawa, achia roho zao. Kila mahali ambapo shetani ameshikilia maisha yao, tunavunja matambiko, maapizo, manuizo, roho za kuzimu na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako hawa, ninawaficha katika mikono yako yenye neema. Ninafunua vipawa, karama, neema, baraka ambazo umeziweka katika maisha yao. Wabadilishe Mungu wa majeshi, badilisha akili zao, badilisha fahamu zao, badilisha uwezo walio nao e Bwana, kuliko udhaifu ambao wameuangalia. Baba, ninavunja maroho yote ya giza, matambiko, maapizo, manuizo, nguvu za kuzimu, roho za uharibifu. Ninang'oa kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wafunike watoto wako Mfalme, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uwezo wako ajabu. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Nami ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Ninakusihi ufunue akili na fahamu zetu. Ninaomba wafunue watoto wako e Bwana, fahamu zao zikapate kufunuliwa, maisha yao yakapate kufunuliwa, nuru za akili zao zikatiwe mwanga e Bwana, uwezo wao wa kufahamu Jehova. Fungua kifungo cha dhiki, kifungo cha mateso, uzito wa nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo. Jioni hii ya leo ikawe jioni ya ajabu, maisha yao yakabadilishwa kabisa. Ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa mbingu za mbingu. Pokea uwezo kwa damu ya Yesu. Akili yako itiwe uwezo, maisha yako yatiwe uwezo, mikono yako itiwe uwezo, miguu yako itiwe uwezo wa utayari, mawazo yako yatiwe uwezo, moyo wako utiwe uwezo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea tena kwa damu ya thamani. Pokea mpaka kule, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itembee pamoja nawe, rehema ya Mungu iende pamoja nawe, damu ya Yesu iende pamoja nawe. Funike mtumishi wako e Bwana, funika watoto wako hawa kwa majina yao, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Pokea sifa na utukufu na heshima. Pigie Mungu makofi ukisema amen. Piga tena makofi mengi, piga vigelegele, haleluya. Amen, amen.